Kitabu kile cha Mwanzo sura ile 26 kuanzia mstari wa 12. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 10. Neno hili ndiyo neno litakalobeba mwezi huu wa ngapi? Wa nne. Hili ni neno la mwezi. Ni somo pana, ni somo refu, ni somo kubwa. Naamini mpaka tutakapokuwa tunahitimisha somo hili hautabaki kama ulivyo.
Amen.
Sema amen. Leo nitakusomea na kukuelekeza kwa ufupi sana, lakini kadri ya siku zitakapokuwa zinazidi kwenda, neema ya Mungu ikasimame na wewe. Mwanzo sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 12.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani katika hiyo nchi. Kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani katika huo mji.
Yes.
Lakini Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nini?
Yes. Nchi ile.
Katika ile nchi.
Yes.
Na alipopanda ile mbegu, akapata
Yes. Akapata vipimo 100 kwa kimoja.
Vipimo 100 kwa kila kimoja.
Kimoja.
Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Ehe.
Bwana akambariki.
Bwana akambariki Isaka.
Na mtu yule akawa mkuu.
Na Isaka tokea hapo akawa mkuu.
Akazidi kustawi.
Na akazidi kustawi.
Hata akawa mkuu sana.
Na akawa mkuu. Kuna kuwa mkuu, alafu kuna kuwa mkuu Sana.
sana.
Sema amina tena.
Amina.
Kuna kubarikiwa na kubarikiwa Sana.
sana.
Kuna kupona na kupona Kuna kuzidi na kuzidishwa
sana. sana. Amen.
Kuna mtu anampenda Mungu na kuna anayempenda Mungu Sana.
sana.
Hivi ni vitu viwili Tofauti.
tofauti.
Hello.
Hello.
Rudia tena mstari wa 12.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Bwana akambariki.
Na mtu huyu akawa mkuu.
Na mtu huyu Isaka akawa mkuu.
Akazidi kustawi.
Akazidi kustawi.
Hata akawa mkuu sana.
Mpaka akafikia level ya kuwa mkuu sana.
Akawa na mali ya kondoo.
Akawa na mali ya kondoo.
Na mali ya ng'ombe.
Na ng'ombe.
Na watumwa wengi.
Na wafanyakazi wengi.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Baada ya kuona amebarikiwa sana na hawakutaka abarikiwe, mioyo yao ikaumia.
Yes.
Wafilisti wakachukia. Mfilisti ni nani? Na Isaka ni nani?
Teach Isai.
Lazima uelewe.
Amen.
Tunapomzungumzia Isaka leo, tunamzungumzia mtu wa namna gani?
Amen.
Na tunapomzungumzia Mfilisti leo, tunamzungumzia mtu wa namna gani?
Amen.
Tunapomzungumzia Isaka, tunamzungumzia mtu anayemwamini Mungu.
Yes, sir.
Mtu mwenye imani ya kupona kwa maombi, ya kupona kwa neno la madhabahu, ya kubarikiwa kwa ibada anayoifanya.
Yes, sir. Amen. Oh, yes. Oh, yes.
Naongea na watu.
Yes, sir.
Na tunapozungumzia huyu nani, Mfilisti, tunamzungumzia mtu anayesimama kinyume na baraka zako, anayesimama kinyume na mafanikio yako.
Yes. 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 Oh, yes.
Huyu mtu anakuwa hana sura maalum.
Yes.
Ninaposema hana sura maalum, Maana yake anaweza akawa hata mke wako au mume wako ndani ya nyumba.
Oh yes. Teach sir.
Yeyote anayeenda kinyume na mafanikio yako, elewa anashika nafasi ya Ufilisti.
Ndio. Amina. Power.
Nini Mungu anatufundisha?
Yes sir.
Mahali ambapo palikuwa hapana sifa
Yes.
ya kutoa mazao,
Ndio.
leo amesimama mtu anayemjua Mungu, anayemwamini Mungu, anayemwelewa Mungu, akasema kwa Mungu niliye naye, wewe ardhi sikia, nitalima, nitaweka mbegu, na hiyo mbegu itamea, na itastawi, na itazaa.
Yes. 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 Ndio. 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 Oh yes. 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 Power.
Mahali pasipostahili kubarikiwa, anaongelea Isaka habari za baraka.
Ndio.
Mahali pasipostahili kuinuliwa, Isaka anazungumza na Mungu ili visivyostahili kuinuka viinuke.
Yes. Ndio.
Na alipoomba, Biblia inasema mazao yakastawi, akapata vipimo 100 kwa kimoja.
Ndio. Oh yes.
Chanzo cha utajiri kikapatikana. Alivyopata lile, Mungu hakuishia hapo, akaongeza na ng'ombe, akaongeza na mbuzi, akaongeza na kondoo, akaongeza na wafanyakazi.
Ndio. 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 Yes.
Kila mahali akawa anaongezeka.
Preach, sir. Yes.
Watu wanapambana kuzuia ongezeko lake, lakini kila kukicha mambo yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Wafilisti wakachukia.
Siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi.
Wakafukia, Wakachukua kifusi wakafukia.
Abimeleki akamwambia Isaka,
Abimeleki akamwambia Isaka, sasa hapa uondoke,
utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Sema amina ya imani tena.
Amen.
Saa unaenda walikuona wewe unafanana na wao.
Right.
Saa umebarikiwa wanasema huyu sio level yetu, tutafanya kila njia tumhamishe hapa.
Oh yes.
Na kuna watu wanapambana hata ukimbie nyumba yako uondoke.
Ndio.
Kuna watu wanapambana uache hiyo biashara uondoke.
Oh yes.
Kuna watu wanapambana uiache familia yako uondoke.
Oh yes.
Leo ninasema kila kisima walichofukia, yuko malaika atashuka kufukua hicho kisima.
Yes.
Sema amina tena ya imani.
Amina.
Wale watu hawakujua kwamba baraka za watu wa Mungu wanatembea nazo hata kama ukimuona kwa macho hana kitu.
Ndio. Ndio. Oh yes. Power.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize.
Yes, Dad.
Yakobo wakati anaondoka kwa baba yake, hakuondoka na chochote.
Yes, sir. Ndio.
Hakuondoka na chochote.
Yes.
Aliondoka tena kwa kumkimbia Esau.
Yes.
Akakimbia mbio.
Ndio.
Akaenda kwa Labani akiwa hana kitu hata kimoja.
Yes.
Lakini lile tamko la mzee Isaka alimwambia, kukubariki nimekubariki wewe.
Yes. Yes.
Wewe kuanzia leo umebarikiwa.
Ndio.
Umenipa chakula kitamu, nimekula, nafsi yangu imefurahi.
Yes.
Na mimi nimekubariki.
Ndio.
Ile baraka ilibaki ndani ya Yakobo.
Amina.
Hata kama kuondoka na ng'ombe wala mbuzi.
Oh yes.
Ile tamko la baraka lilikuwa na Yakobo.
Yes.
Ile saa Yakobo anaondoka, zile baraka zilifuatana naye.
Ndio. Ndio.
Esau alifurahi kuona kila kitu ameachiwa kwenye mikono.
Oh yes.
Lakini hakujua kwamba zile baraka zitamtafuta Yakobo popote zilipo. Nasema baraka zako zikutafute. Wewe uzao wa Ibrahimu, baraka zako zikutafute. Wewe mtoto wa Mungu, baraka zako zikutafute. Wewe mtoto wa bonde la ishara na miujiza, baraka zako zikutafute kwa jina la Yesu.
Power.
Soma pale.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Akamwambia Isaka, toka kwetu, Wewe una nguvu kuliko sisi.
Basi Isaka akatoka huko,
Isaka akasema kama ni shida ni hiyo, sio shida, mimi naondoka.
Akapiga kambi katika bonde la Gerari,
Akaenda Gerari akapiga kambi hapo.
Akakaa huko.
Ehe.
Isaka akarudi, akavichimbua vile visima vya maji
Ehe. Akasema naenda kuchimbua visima sasa.
Alivyovichimba siku za Ibrahim baba yake.
Ehe.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Ndio.
Naye akaviita majina kufuata majina ya alivyoviita babaye.
Ndio.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
Wakachimba pale pale bondeni,
wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Wakapata kisima cha maji chenye chemichemi. Ehe.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema,
Ehe. Kukatokea mgogoro kati ya wachungaji wa milimani na wachungaji wa Isaka.
Maji haya ni ya kwetu.
Wale wanasema hili bonde sisi tunalizoea, lakini alikuwa na maji. Isaka alipofika maji yakapatikana.
Ndio.
Baada ya maji kupatikana, watu wanagombea baraka ambazo Isaka amekuja nazo.
Ndio. Yes.
Sema amina tena.
Amina.
Kuna watu wanaweza wakagombana mtaani kwa baraka ulizobarikiwa wewe.
Power.
Yaani kubarikiwa umebarikiwa wewe, lakini mtaani kuna watu wanapata shida. Hivi unanielewa?
Yes sir.
Kama wachawi leo wanapopata shida kwa madhabahu iko hapa.
Power.
Yaani unapona wewe lakini wanachukia wao. Hivi unaelewa? Yaani wao hawaji hapa na wala hawana mpango wa kuja.
Ndio.
Unayekuja ni wewe.
Ndio.
Ninayekuombea ni mimi.
Ndio.
Unabarikiwa wewe.
Ndio.
Lakini wao wanachukia. Kinachowafanya wachukie ni kitu gani?
Hawakutaka nipone.
Aha. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kuna watu hata ndani ya familia wapo. Yaani akibarikiwa yeye, hataki wengine wabarikiwe.
Yes. Yes.
Ili aabudiwe. Watu wote mfike pale. Mseme habari yako boss. Nimekuja na shida 20,000. Nini mmezidi bana? Yaani mkija hapa ni shida 20,000. Hebu mpe 20,000 aende. Yaani hiyo ndo anaona fahari. Lakini hawezi kusema na wewe ubarikiwe, na wewe amna.
Yes.